Makubwa. Lengo ni kwamba mdhibiti huyu mtu. Na kwa nini anatumia akili nyingi na maarifa mengi na umakini mkubwa? Ni kwa sababu wewe sio kiumbe cha kawaida. Haleluya. Kwa sababu wewe sio kiumbe cha kawaida. Ungekuwa kiumbe cha kawaida angekupiga kikawaida. Na ndio maana mliokuwepo jana nikakueleza nikasema shetani anapokuja kukupiga kwenye hii mstari wa 12 anaposema tunapigana na hawa, haji kukupiga kama binadamu. Narudia tena, haji kukupiga kama binadamu, bali anakuja kukupiga na kupigana kama kiumbe kipya, kama kiumbe kipya. Na anapopigana na wewe kama kiumbe kipya, anapigana na wewe kama kiumbe cha namna gani? Ni kiumbe kipya, lakini cha namna gani? Nilisema anaposema kiumbe kipya, maana yake ni kiumbe chenye asili ya uungu. Kiumbe chenye asili ya uungu. Kwa hiyo anapokuja kukupiga, hakupigi kama binadamu, anakupiga kama Mungu. Na kipigo anachotakiwa kupewa Mungu, na kwa sababu Mungu huwa hafi, ingawa anaweza kufa, lakini hafi kirahisi. Kipigo anachotakiwa kupewa ni kipigo heavy. Tunaenda sawa sawa? Ndiyo maana wakina Daudi, wakina Elia, wakina Elisha na wengine kwenye Agano la Kale hawakuwahi kuambiwa vitu vya namna hii. Hawakuwahi kuambiwa vitu vya namna hii. Kwa sababu kipindi hicho shetani alichokuwa anafanya, alikuwa anapigana nao kimwili zaidi kuliko kiroho. Tunaenda sawa sawa? Sasa ulipokuwa kiumbe kipya, kila kitu kimebadilika. Hupigani kama Elia, hupigani kama Elisha. Vita yako wewe ni extraordinary.